Habari za saizi. Kwa niaba ya wachezaji naweza kusema kwamba tumejiandaa vizuri, tumepokea mafunzo mazuri kutoka kwa walimu wetu, kutoka katika benchi la ufundi. Wamefanya kazi kubwa kwa siku ambazo tulizokuwa tunajiandaa, na sisi kama wachezaji tuko tayari, na mpaka sasa hivi naweza kusema kwamba tuko katika 100% kuelekea katika mchezo, na tunajua tunaenda kukutana na mpinzani ni mzuri na amefanya vizuri katika grupu lake. Hiyo pia inatupa sisi morali na changamoto ya kuweza kufanya vizuri zaidi katika mchezo ambao uko mbeleni kwetu, na tunajua kwamba sasa hivi tunaenda kucheza mchezo wa knockout na si mchezo wa group stage. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba utakuwa ni mchezo wa tofauti na tutajitolea kwa uwezo wetu ili kuweza kufanya vizuri. Kama nilivyosema mara kwanza kwamba mwanzo tulifanya maandalizi mazuri kuelekea katika mashindano. Naweza kusema kwamba maandalizi yetu yamedeserve kuwa sisi katika grupu nafasi ya kwanza. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumekuwa kwanza katika grupu, tuna deserve kukutana na mpinzani kama Morocco. Naweza kusema kwamba quality yao na quality ya wachezaji wao inaweza kuwa iko vizuri, lakini sisi pia kwa quality ambayo tumeionyesha kutoka katika grupu letu nadhani itakuwa mechi nzuri, na na imani kwamba itatuonyesha tuko katika daraja gani. Ya kusema ni nafasi kubwa kwetu sisi ya kujitangaza kimpira na vile vile kwa wachezaji wetu kuweza kujitangaza, lakini ni kubwa ambalo tunaweza kusema kwamba tunaenda kuwaheshimu kwa sababu wanatoka katika nchi ambayo imeendelea kimpira. Kwa hiyo naweza kusema kwamba ni nafasi yetu sisi kama Watanzania kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo ili na sisi tuweze kujitangaza katika dunia nzima na Afrika kwa ujumla.
Asante, naitwa Diana Songa, natokea Mwananchi Communication. Kocha, hongera sana kwa kufika hatua hii. Kama tunavyosema ni mara yetu ya kwanza. Kikosi chako kimesheheni wachezaji ambao wamekuwa na experience kubwa ya kucheza mechi na timu kutoka kaskazini. Hii imekupa urahisi gani wewe kuandaa kikosi chako kuelekea mchezo dhidi ya Morocco, lakini kiu yako kama kocha kuendelea kuweka historia kubwa zaidi kwenye soka la Tanzania imekurahisishia vipi kuandaa mchezo, kuandaa wachezaji wako dhidi ya Morocco kesho?